Mungu awabariki sana.
Tumenufaika na mafunzo Madam Raula na kampuni yake yote ilikuja kutupatia mafunzo ya aina mbalimbali.
Assalamu alaikum.
Sana sana kitu ambacho tumejifunza na tumenufaika nacho ni mafunzo ya ubunifu, na walitufundisha namna ya kujiongeza.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niko mbele yenu kwa ajili ya kufanya shairi, naombeni mnisikilize sana.
Na mpaka sasa tulipofikia
Endelea, ongea.
Nyoyo zetu furahani leo hii kufikia, salamu na ibaini mpate kuisikia, mwakubwa shikamooni, heshima kwenu
mpaka sasa tulipofikia tumefikia yani katika sehemu nzuri, maana hapo mwanzo tulikuwa hatujui kama kuna kitu kinaweza yani kuna kitu ambacho yani hapo mwanzo kuna kitu ambacho yani sisi tulikuwa tunawaza hakuna kitu ambacho yani kila kitu kinashindikanika, lakini kwa sasa hivi kila kitu tunaweza tukafanya kwa kupitia fikra zetu, yani kwa kujiongeza yani.
mwita uhali gani minatamani kujua, tumshukuru Karimu kwa heri lotujalia.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kutufundisha namna ya kujiongeza, kututoa katika fikra potofu na kutupeleka katika fikra ambazo zinaweza zikatusaidia katika maisha yetu ya baadaye.
Jukwani nasimama, machache
Vipi unawashauri vijana ambao wamekata tamaa katika jamii yako?
yalobeba kukwazima
Vijana waliokata tamaa na washauri, hakuna kinachoshindikana.
pia ni utamaduni mwema Mola alotujalia, hilo tunajivunia, tumshukuru Karima.
Ina maana wasikate tamaa, kikubwa tu yani wadiskasi vizuri na hilo swala lao litawapatia suluhisho la kuweza kufika mbali zaidi. Wasikate tamaa, kila kitu kina kinawezekana katika dunia hii.
Kwanza ni kwa lugha yetu.
Okay.